Kwa jina la Yesu,
Mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Yesu.
na zaidi ya yote tukimshukuru Mungu kwa kutujalia neema ya kusimama mbele zenu mnamo leo ili tupate kuongea kuhusu neno lake.
Ate okusingira ddala byonna nga twebaza Mukama atuwadde ekisa okuyimirira wano olunaku olwaleero tusobole okwogera ku kigambo kye.
Asante kwa kuja kwako, Mungu akubariki na aendelee pia kubariki watu wake mnamo watumishi na wajakazi, zaidi kwa kazi kubwa ambayo Mungu yuko anawawezesha kuyafanya, na yote ni kwa ajili ya maisha yetu ambao tumeitwa na Mungu na ambao tumekusanyika mahali hapa.
Weebale kujja, Mukama akuwe omukisa, ate agende mu maaso n'okuwa omukisa abantu be omuli abaweereza n'abazaana, ate okusingira ddala eri ogwo omulimu Mukama gw'abasobozesa okukola, ate ku byonna eri obulamu bwaffe nga tuyitiddwa Mukama ne tukuŋŋaana wano ffenna.
Hivi Mungu abariki vyombo, abariki mama, abariki watumishi wote na kanisa mzima, wote tubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Mukama awe omukisa abaweereza, awe omukisa maama, awe omukisa abaweereza mwenna, n'ekkanisa nnamba yonna eweebwe omukisa. Amiina.
Leo nimekuja
Leero nzize
niseme na habari,
nga ndeeta amawulire,
sikuja kukuhubiri wala kukufundisha hata zaidi,
sizze kubuulira oba kuyigiriza,
lakini nakuja kukujulisha
naye nzize okukutegeeza
ili katika kujua kwako
mu kutegeerako oba mu kumanyako
unaweza kuwa na hatua fulani ambao unachukua,
oyinza okuba n'omutendera osanga gw'onaatwala ogukutwala mu maaso
ama ya kuendelea mbele ama ya kuimarisha zaidi
oba ogukugumya
ndani ya maisha ulio ndani yako.
mu bulamu bwo bw'olimu.
Na zaidi habari ninazo ni habari yanayohusu maisha yetu wa Kristo,
Gano amawulire ge nnina, amawulire agakwatagana ku bulamu bwaffe obw'Obukristo,
na zaidi ya yote mazingira tuliyo ndani yake.
ate okusingira ddala mu environment gye tulimu.
Haleluya. Mungu anasema katika kitabu ya Hosea
Mukama agamba mu kitabo kya Oseya
ya kwamba watu wa Mungu
ng'agamba nti abaana ba Mukama
wanapotea sababu ya kutokufanya nini?
babuze nnyo olw'ensonga olw'obutamanya.
Sababu ya kutokujua. Ni kusema kama mtu akiwa anajua jambo fulani
Omuntu aba ng'alina ekintu ky'amanyi ng'akitegeera,
linaweza likampatia kukamata tahadhari ama kukamata mezire fulani ya kujichunga usiingie ndani ya kibaya ama ujue namna ya kuishi.
nnyinza okumugamba abeeko ne procedures z'oteekinga oleme kugenda mu nsobi oba omanye engeri y'okutambuzaamu obulamu.
Na yote yanategemea na kuwa kwanza na ujuzi wa kitu
Byonna bino biva ku magezi abantu omuntu g'alina oba okumanya.
ama kuwa na habari, nayo ni habari muhimu ambao yanatembea ndani ya maisha ya watu ya kawaida, na zaidi ya yote ambayo yanagusa maisha ya watu wa kiroho na kupata kuwaelekeza mbali na Mungu.
Okumanya okwo bitambula mu bulamu bw'abantu ab'obulijjo, ate okusingira ddala ekikwata ku bulamu bw'abantu mu mwoyo n'okubatwala okubaggya mu Katonda.
Na kwa hiyo neno ninalo siku ya leo linaongea kwa ajili ya jicho ambalo liko juu yako, ambalo liko juu yangu, ambalo liko juu ya watu wote.
Ate okuyitira mu ekyo, ekigambo kye nnina olunaku olwaleero kyogera ku liiso eriri ku ggwe, eriri ku nze, eriri ku bantu bonna. Eriiso eryo,
Haleluya. Jicho
eriiso eryo
ambao tunaongea juu yake ni jicho lililo tofauti, lisilo la kawaida.
lye twogerako, kwegamba eriiso eritali lya bulijjo.
Kila mtu tunajua kwamba unayo macho, na ukiwa na moja ndiyo tunaita jicho.
Omuntu akugamba nti olina amaaso, ate bw'oba n'eriiso limu tugamba eriiso.
Na hii ikiwa moja, ukiwa na moja, Wafaransa wanakuita borgne.
Bw'oba ng'olina limu, Abafalansa bakuyita olio,
Borgne ni kusema uko na jicho moja.
kwegamba olye olina eriiso limu.
Na wenye hekima ama wahenga wanasema ndani ya utawala ya vipofu
Ate bali abasajja abaali abagezi mu kufugibwa kw'abo abazibe oba mu bwakabaka bw'abazibe, alina eriiso limu abeera kabaka waabwe.
ama ndani ya ufalme wa vipofu, aliye na jicho moja ni mfalme. Haleluya. Iko na moja lakini iko nafanya nini?
Abeera alina eriiso limu naye nga bonna tebalaba abakabaka waabwe.
Na nyinyi wote hamuko nafanya nini? Hamuko mnaona. Lakini tunaporudi katika maisha yetu kama binadamu, tangu uumbaji, Mungu aliumbaka mwanadamu, alimuumba na macho ngapi?
Naye bwe tukoma mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, okuva ensi bwe yatandika, Katonda nga yakatonda omuntu, yabawa amaaso ameka?
Macho ngapi?
Amaaso ameka?
Macho mawili.
Amaaso abiri.
Sababu Daudi yuko anasema ya kwamba Mungu yeye mwenyewe ana macho na anaona.
Olw'ensonga Dawudi agamba olugamba nti Katonda alina amaaso ate alaba.
Na Mungu kabla hajaumba mwanadamu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu.
Katonda nga tannabatonda muntu n'agamba tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe.
Hivi Mungu yuko anaona, akifanya mtu kwa mfano wake, ilibidi afanye mtu mwenye kufanya nini?
Naye Katonda oyo alaba, bw'akola omuntu mu kifaananyi kye, yalina okukola omuntu akola ki?
Mwenye kufanya nini?
Alina amaaso ng'alaba.
Aliye na macho ngapi?
Aliye na macho ngapi?
Alina amaaso ameka?
Sasa mimi sikuja na habari ya macho mawili, nimekujia na habari ya jicho.
Nze saazze n'amawulire g'amaaso abiri. Nze nkuleetedde amawulire agakwatagana ku liiso.
Ni kusema tumeingia ndani ya hali isiyo ya kawaida,
Ekitegeeza nti tuyingidde mu mbeera etali ya bulijjo, naye nga kugamba ya njawulo ku mbeera y'obulamu engeri gye butambula.
lakini ni hali iliyo tofauti na kawaida unavyoyajua. Unaweza kuwa unayajua ndani ya hali zingine, lakini wakati neema ya Mungu yatashuka, saa zingine na wewe utafunuliwa na kujua kwamba unaweza kuwa uko ndo na hiyo jicho na hauna macho mawili.
Oyinza okuba ng'omanyi mu mbeera endala, naye ekisa kya Mukama we kikka, osanga nawe oyinza okubikkulirwa n'omanya nti munnange kisaanye oyinza okuba ng'olina eriiso limu naye nga tolina amaaso abiri.
Amene. Unajua kwamba kuna jicho ambalo liko linakuona
Omanyi nti waliyo eriiso erikulaba
ama ambalo linataka likuone.
oba eryagala okukulaba.
Tunapoongea juu ya hili jicho, tuna watu wanaliita jicho la tatu.
Bwe twogera ku liiso eryo, abantu baliyita eriiso eryokusatu.
Haleluya! Jicho la ngapi?
Eriiso eryokumeka?
Jicho la tatu. Una macho mawili, lakini wanaweka mwingine ambao wanakuwekea jicho la tatu.
Olina amaaso abiri naye ne bakuteekako eriiso eryokusatu.
Jicho la macho yako yana komo,
Mu maaso go gano abiri galina ekkomo.
unaweza ukaona mpaka pale hivi, na saa zingine wakileta hata karatasi wanaekea kwa ukuta hapa
Oyinza okulaba paka wabweru awo, osanga bwe baleeta olupapula ne baluteeka ku kisenge ne bawandiikako ku lupapula olwo, oyinza n'okulemwa okusika n'osoma ebigambo ebyo olw'ensonga nti bakisembeza wala,
na wanaandika juu yake, unaweza shindwa kusoma pale kama ni miandiko ya kawaida. Sababu gani? Sababu wamesongesha. Amene. Na wewe unabakia mbali.
ate gw'oli mu perspective ndala.
Unaweza ukaona mtu kwa mbali na utamuona vizuri, lakini hautakuwa na detail ama detail ya maisha yake.
Oyinza okulaba omuntu ewala n'omulaba bulungi, naye toyinza kuba na details oba ez'obulamu bwe.
Lakini jicho ambalo tuko tunaongelea ni jicho ambalo linataka kujua detail
Naye eriiso lye twogerako, eriiso eryagala okumanya details ez'obulamu bw'omuntu, obeere ng'oliwa, eriiso eryo, the eye, lyagala limanye obulamu bwo bwonna.
ya maisha ya mwanadamu. Uwe mahali gani, linataka lifanye nini, likujue kwa jinsi ulivyo. Amene. Na wale walio na hii jicho
Ate abantu abalina lino eriiso, the eye, bakumanyi, bamanyi nti ono musabi, bamanyi nti ono atulimba wano ne wano, bamanyi nti ono ayambala erinnya lya Kristo naye munda mu ye talokokanga, olw'ensonga nti balina details, balina eriiso eryokusatu.
wanakujua tu, wanajua huyu ni mwombaji, wanajua huyu anatudanganyaka hapa, wanajua huyu anavalaka jina la Kristo, lakini ndani mwake hajafanyaka nini, hajaokokaka, sababu wanakuona detail, wanadetail maisha yako. Huko unaenda, wameona mahali ambapo unaenda,
Oba ogenda nga bakulabye dda nti buli yagenze, oba okola enteekateeka, bo nga balaba gy'ogenda okumalira.
huko unapanga mipangilio, wao washaona kwenye wao unafanya nini. Na hili jicho pasipo kwenda mbali, kulielewa na kulifahamu, ilibidi tuongee kwa wenyeji wa jicho ambao wanaitwa wa Illuminati.
Ate eriiso eryo watali kugenda wala okulitegeera obulungi, twalina okwogera ne eye eno, aba Illuminati.
Amene, haleluya. Simusinzie tena.
Mwebake nate.
Amene, haleluya. Ambao wanaitwa wanani?
Abayitibwa baani?
Wa Illuminati. Habari ambayo tumezisikia sana, habari ambayo wamoja wanayajua sana, na wewe unaweza kuwa unayajua, lakini kuna lile nitakuongezea pia leo.
Amawulire ge tusinze okuwulira, abamu ge mukyasinze okumanya, naawe oyinza okuba ng'omanyi ebikwatagana ku Illumina, naye ngenda kwongezaako ku by'omanyi ku Illumina.
Amene. Kwa kwenda haraka mpaka Kornelio nisaidie uniletee bodi kwa pale.
Okugenda mu maaso, ataka Korneliyo ndetera obobodi awo.
Niwe niko naandika mbio mbio, sababu naona muda unaenda nayo ni mambo marefu sana.
Ndaba obudde bugenze ate nga bye nnina biwanvu.
Watafuti wanasema hivi ya kwamba neno hili Illuminati limetoka ndani ya utamaduni ama desturi ya watu wa Babiloni
Abakola okunoonyereza bagamba nti ekigambo kino Illuminati kyava mu mbeera oba ey'Abababilooni
ambao wanaitwa Wamagi.
abayitibwanga
Wamagi.
bamagi.
Amen. Na hao Wamagi wana ibada zao.
Ate bamagi bano baalinanga enkola zaabwe, ate mu service zaabwe ezo enkuŋŋaana zaabwe zaalinga z'abalogo.
Ibada hizo ni ibada za wachawi. Ngoja nikuonyeshe upate kuelewa na kufahamu.
Leka nkulage enkuŋŋaana z'abantu bano, baziyita magic cults.
Kwa hii bodi hapa. Yes. Magical. Tunapoona jambo hili, tuko na neno magi ambalo ni muna watu wenyewe tunajua wa magicien ama magicien.
Bwe tulaba ekigambo kino, kuliko ekigambo magi, omuli ba magicians, abafuusa,
Hii ni magie ama culte magique. Ndio tuko ndani yake hapa.
oba enkuŋŋaana z'abafuusa, enkuŋŋaana z'abafuusa
Culte magique ama magic cult.
oba magic cult.
Hallelujah. Hawa watu ndani ya historia ya Babiloni ni watu ambao wanatumikisha uchawi,
Abantu bano mu history ya Babilooni baali abantu abakozesa amaanyi g'ekisikiza, ate gano amaanyi
na hiyo uchawi wao ni uchawi ya kikabala ama Kabalistiki.
Ge baali bayitanga kabal oba oyinza okiyita kabalastic.
Haleluya. Kabalistiki ndio ambao wako ndani ya nini ya uchawi ya kabalistiki.
Amaanyi gye baali bagaggyeeyo.
Na hii habari kabalistiki ni neno linalohusika na mafikara ama masomo ya mafikara yaliyo na shabaha
Ate ekigambo kino kabalastic kigambo eki mu birowoozo oba okusoma okw'okulowooza okulina ekigendererwa okukyusa oba okufuusa ekigambo kya Mukama
ya kugeuza neno la Mungu. Amen. Neno lililo la Mungu kuligeuza, walilete kwenye watu ndani ya picha iliyo tofauti.
ekya Katonda ne bakikyusa kibakireetere abantu mu kifaananyi eky'enjawulo.
Ni kusema kama wewe mtu unatembea hivi, wanapokuleta wakuja wamekugeuza, kichwa iko chini, mguu uko wapi?
Ng'omuntu bw'oba ng'otambula bati, bakuteeka omutwe wansi, ebigere waggulu.
Mguu iko juu. Hivi hapa tunaona ideas ambayo iko tofauti yanakuja kupinga iliyo neno la Mungu.
Ideas ze balina okujja okuwakanya ebigambo bya Kristo
Na tunapoona lote linalopinga neno la Mungu, tunaona wapinga Kristo.
nga babiva emabega. Tulaba ba antichrist oba abawakanyi ba Kristo, ba antichrist abawakanya Kristo.
Wapinga nani? Wapinga Kristo, ambao hawa baadhi yao ni hawa ambao tunaita wa Illuminati.
Abantu bano be tuyita ba Illuminati,
Illuminati. Amen. Ambao tunawaita wa Illuminati.
tubayita ba Illuminati.
Sasa hiyo jambo ninasema kwamba wataalamu wanasema ilianza kwa karne ya 6 ama 6e siècle avant Jésus-Christ, before Jesus Christ.
Kati ekyo kyenkugambako bagamba nti ebintu bino byatandika century ey'omukaaga nga Kristo tannaba kujja oba Yesu nga tannaba kuzaalibwa.
Century ya 6e siècle mbele ya Yesu, avant Jésus Christ ama before Jesus. Na ikiwa ndani ya karne hii hapa, kisha wanasema kwamba ni utamaduni ama ibada ya watu wa Babiloni.
Ate mu mugigi muno batugamba nti zaali enkuŋŋaana ezaasibuka eyo mu Babilooni,
Ubabiloni mara moja yanaturudisha ndani ya utawala wa Nebukadneza.
ne zituzza mu kufugibwa obwa Nebukaddeneeza,
Amene. Ndani ya utawala wa nani?
okufugibwa obwa Nebukaddeneeza.
Wa Nebukadneza. Na ilikuwa wakati gani?
Ate kaali kaseera ki?
Ilikuwa wakati ambapo Nebukadneza aliingia ndani ya Yuda, akafanya watu wa Mungu kuwa watumwa kwake.
Kaali akaseera Nebukaddeneeza bwe yayingira mu Yuda n'akola abaana ba Katonda okubeera abaddu mu mwaka
Ndani ya mwaka 605 mpaka 538.
605 paka ku 538.
Sababu watu wa zamani mbele ya Yesu Kristo walikuwa wanahesabia kwanza juu kuteremka chini.
Abantu b'edda nga Yesu tannaba kujja baali bamala okuva waggulu nga bakkirira.
Na hapo ndiyo miaka ambao wana wa Israeli waliingia ndani ya utumwa ndani ya Babiloni, miaka ambao walitumikia nani?
Ate eno gy'emyaka abaana ba Isirayiri bwe baayingira mu buddu mu Babilooni ne bamala emyaka gyonna gye baakolera Nebukaddeneeza
Walitumikia Nebukadneza na hiyo taifa la Babiloni. Sasa ukiangalia hapa na mpaka leo tuko
n'ezzadde lya Babilooni. Bw'osoma ennyo ebya wano okutuuka leero tuli mu 2021,
2021. Ukiangalia urefu ya siku ambazo ziko hapa, ziko zaidi ya miaka 2200 na kitu, 2200 na kitu.
bw'olaba obuwanvu olw'ebbanga eririwo wasukka ku myaka enkumi bbiri, 2200 mu.
Hizi habari zilikuwa wazi na hawa watu walikuwa wanajulikana sawa wa majisia ama wachawi.
Ago amawulire gano gabadde open nnyo mu lwatu, ate abantu bano nga bamanyikiddwa nga abafuusa oba basosolaazi.
Na hawa wachawi, uchawi haikuanza hapa.
Ate abafuusa bano obulogo bwabwe tebwatandikira wano, obulogo tebwatandikira eno mu Babilooni.
Uchawi haikuanza hapa. Tangu Misri kulikuwa kuko uchawi ndani ya miaka za zamani sana.
Okuva e Misiri mu Egiputi walingayo bakatonda baabwe, naye Illuminati wano yo weetandikira ensibuko ya Illuminati.
Lakini Illuminati hapa ndio kwenye habari yake inafanya nini? Inaanza. Tusomee kitabu ya Danieli sura 2
Tusomere Danyeri essuula eyokubiri, Danyeri essuula eyokubiri, essuula esookera ddala paka 3.
shairi lake la kwanza na haya yake ya 3.
Danyeri 2:1 paka 3.
1 mpaka 3. Amen.
Na katika mwaka wa pili wa utawala wa Nebukadneza,
Ne mu mwaka ogwokubiri ogw'obufuzi bwa Nebukaddeneeza,
Nebukadneza aliota ndoto, roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Nebukaddeneeza yafuna ekirooto, omwoyo gwe ne gusumbukana nnyo, otulo twe ne tumuleka.
Alafu mfalme akaagiza waite waganga na wachawi na wafumu na Wakaldea ili waeleze mfalme ndoto zake.
Olwo kabaka n'asalawo bayite abafuusa n'abasamizi n'abagezi basobole okuvvuunula ekirooto kye.
Basi
Olwo bwe
wakaingia na kusimama mbele ya mfalme.
baayingira ne bayimirira mu maaso ga kabaka Nebukaddeneeza.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika kwa kujua tafsiri ya ndoto.
Kabaka n'abagamba, nnoose ekirooto ate mbuliddwako emirembe okumanya Okuvvuunula kw'ekirooto ekyo.
Alafu Wakaldea wakamwambia mfalme kwa lugha ya Waasuria, "E mfalme, ishi kwa milele.
Abagezi ne bamuddamu mu lulimi olw'Abasiriya nti ogundegunde ayi Ssaabasajja, abakozi bo
Waambie watumishi wako ndoto, nasi tutaonyesha tafsiri yake.
obagambe ekirooto, naffe tujja kukuwa enkuvuunula.
Achia mahali pale. Haleluya.
Amiina.
Nilikuwa naonyesha tu habari ya wachawi ambao wanaitwa hao waganga wa kienyeji.
Mbadde njogera ku bafu abalogo abayitibwa balokoloko abo abasamize, tubeera nabo, tumanyi emirimu gyabwe.
Si mnaishi nao kule? Amene, tunaishi nao, tunajua kazi zao kweli. Hawa watu wana uweza ama nguvu ambazo wanaongea juu yake, ambao wanaita supernatural power.
Bano abantu balina obuyinza, amaanyi gye boogera ge bayita supernatural power, nti baazaalibwa nago amaanyi ag'enjawulo, bo bwe batulimba.
Amene, ndio ambao wanasema, lakini mimi siseme hivyo.
Naye nze sigamba nti supernatural power nga bwe bakyogera.
Haleluya, ndio nguvu ambao watu wanasema.
Ago amaanyi ge bayita supernatural,
Na ukiangalia katika hiyo historia ya Babiloni, walipewa nafasi kubwa sana.
bw'olaba olugero lwa Babilooni, baaweebwa ekifo eky'amaanyi mu bwakabaka, baabawanga ekitiibwa nga bwe bayitawo baayitibwanga ab'amaanyi, ab'amaanyi ag'ekitalo.
Maandiko nasema waliwaheshimia, walijua kwamba ni watu wa ajabu sana, watu wenye nguvu sana. Na hata mpaka wakati Yesu alipokuja, wale watu walikuwa wako, na mpaka leo wale watu wangali.
Ne Yesu bwe yatuuka ku nsi kuno, abantu abo baaliwo paka leero. Abantu abo bafuusa bali.
Mfalme anaolota ndoto, ndani ya kupata ndoto anaamka asubuhi, ndoto anapotea, lakini ana haja ya kupata tafsiri.
Kabaka n'afuna ekirooto. Bwe yafuna ekirooto kino, n'akeera ku makya, ekirooto ne kimubulako, naye ng'ayagala kumanya okuvvuunula.
Anataka mtu wa jicho la tatu mwenyewe hakukuwa naye ndani ya ndoto akuje amwambie ndoto yake.
Omuntu alina eriiso eryokusatu gw'ataabadde naye mu kirooto ajja amugamba ekirooto kye.
Amene. Ni kusema wanaweza fika mpaka kiwango ya kujua na mafikara yenye mtu unafikiri na ndoto yenye mtu unafanya nini, iko analota.
Amiina. Kitegeeza nti kiyinza n'otuuka essira ery'okumanya n'ebirowoozo omuntu by'olina n'ekirooto kye waloose, bo ne bakimanya abalina eriiso.
Lakini hapa ndio kwenye mimi nilikwambia, mimi siyasema kwamba wako na
Naye wano nze we nakugambidde nti tebalina maanyi ga buzaale ag'enjawulo oba supernatural power.
natural power. Hawana. Mimi kwangu mimi nasema hawana nayo, sababu wangelikuwa nayo kama kwanza hiyo mfalme wangefanya nini?
Nze ngamba tebalina supernatural power, kubanga singa amaanyi gabadde ga buzaale, singa kabaka bandimugambye,
Wangemwambia. Na wanaweza kuwa wako nayo, lakini kwa ajili ya mipangilio ya Mungu, kwa ajili ya mipangilio ya Mungu.
ate bandibadde bagalina. Naye olw'enteekateeka za Mukama, olw'okuteekateeka za Mukama, Danyeri we yajja n'abagamba ekigambo eky'enjawulo, ate ne bagamba kabaka, oyo omuvubuka kyakugambye kyamaanyi nnyo, omuntu wa bulijjo okukitegeera.
Juu Danieli wakati alikuja aliwaambia neno tofauti, na wao wakaambia mfalme, hili neno ambalo umetuambia ni ngumu sana kwa watu wa chini kufanya nini? Walikuwa wanajua kwamba wao wako watu wa nini?
Baali bamanyi nti bo ba wansi, naye nga batusumbuwa.
Wa chini, lakini wako wanatusumbua wale watu wa chini. Amene. Watu wa chini wako wanafanya nini?
Abantu ba wansi nga
Wako wanatusumbua na wanatukosesha amani.
ate ne batubuzaako emirembe.
Miaka zikapita mingi sana, historia hiyo ya Illuminati ikaendelea, lakini haikuwa na nguvu sana.
Emyaka ne giyitawo mingi nnyo, olugero lwa Illuminati nga lugenda mu maaso, naye nga tebalina maanyi ga munda.
Ndani ya miaka 1030 na 1040, haleluya, kukatokea mtu mwenye alikuja tena na nguvu kwa kuongea juu ya habari hizi na kuzingiza ndani ya watu.
Oluvannyuma lw'ebbanga, emyaka 1603, olwo lwavaayo omuntu eyajja n'amaanyi ng'ayogera ku byafaayo bino ebya Illuminati, ng'abisogga abantu.
Na huyu mtu aliitwa Luria.
Baamuyita Luliya,
Haleluya. Luria Isaki
Luliya Izaki.
ndio alikuja na hizi habari, akapita zake naye akaenda.
Omuntu oyo yajja n'ebyafaayo bya Illuminati naye n'ava.
Wakati alienda, kukatokea mwingine ambaye anaitwa
Naye bwe yagenda n'azaawa, ne wajja omulala eyayitibwa Shabetai Zewi, Shabetai Zewi.
Shabetai Zewi ama Zevi, Shabetai Zevi. Huyu ndio mwenyewe alifanya kazi kubwa ndani ya hivi vitu, ambao alizaliwa kwa mwaka ya 1626 baada ya huyu Lurianiki ama Luriani.
Omuntu ono yasingira ddala okuyingira mu bintu ebyo, mu buziba bw'ebintu bya Illuminati. Oyo yazaalibwa 1626. Bwe yazaalibwa ng'ono amaze okuzaawa, n'atandika okusoma.
Akaanza masomo. Wakati alisoma, akasoma nini ya
Bwe yatandika okusoma, n'asoma,
Torah ama kitabu ya Wayahudi ambayo ilikuwa inahusika na sheria.
waliwo ekitabo ky'Abayahudi ekyakwasaganyanga amateeka.
Huyu kijana akasoma kwa miaka michache sana na akamaliza masomo akiwa na umri ya chini.
Omuvubuka ono n'asoma mu myaka emitono ennyo, n'akuguka mu mateeka ago.
Ni kusema alikuwa haeneza hata miaka 20.
Yali tawera wadde emyaka 20, ne bamuleetera etayito
Wakamletea titre ama cheo ya rabi. Rabi.
okuyitibwa Rabbi.
Na kuitwa rabi Ni kusema ulikuwa huko mwalimu wa nini?
Walinga musomesa w'amateeka.
Wa sheria. Na ndio kwa maana Yesu juu ya kufundisha neno la Mungu, juu ya kufundisha historia za habari ya Mungu, walikuwa wanamuita Rabuni ama Rabi, ndiyo titlo walikuwa wanawaletea.
Ky'ova olaba nti Yesu okuyigiriza ekigambo kya Katonda, okuyigiriza ekigambo kya Katonda, baamuyitanga Rabbi oba Rabbi. Eyo title gye baamuwanga omuntu ng'akuguse mu mateeka.
Huyu kijana, watafuti wanasema njia zake zilikuwa tofauti na wanafunzi wengine wote.
Abanoonyereza batugamba ono omuvubuka entambula ze zaali za njawulo, ng'alina emyaka nga 20, naye nga musomesa wa zi yunivasite, ng'alina ayagala nnyo okumanya Katonda y'ani.
Mtoto wa miaka 20 ni mwalimu wa university na iko naingia ndani kujua Mungu ni nani. Akasema nimetambua hapa ni baada ya Yesu Kristo, ni kusema hapa karibuni.
N'ategeera nti Katonda awo nga Yesu amaze okubaawo,
Akasema nitaingia undani nipate kujua Mungu mpaka ndani.
n'agamba nja kuyingira munda buziba mmanye Katonda paka munda.
Akajifungia ndani ya nyumba babake, ndani ya kiketi ndio penye alikuwa anaombea, anaomba maisha ya utawa.
Ne yeesibira mu nnyumba ya kitaawe mu ntebe omwo, ng'asabira eyo munda, ng'asaba obulamu
Ndani ya utawa wake Biblia inasema Mungu akamuinua.
mu butaawa omwo. Bayibuli etugamba Katonda n'amuyimusa.
Sio Biblia, ni watafuti wanasema kwamba Mungu akamuinua, Mungu akamtia nguvu, akaanza kupata mafunuo, akaanza kuona kwamba vitu vyote vinatembea vizuri sana, akaanza kufundisha watu, akaanza kuwahubiri watu.
Awo abanoonyereza be batugamba, abanoonyereza batugamba Katonda bwe yamuyimusa, Katonda n'amuteekamu amaanyi, n'atandika okufuna okubikkulirwa, n'atandika okulaba nti ebintu bye bitambula bulungi, n'atandika okuyigiriza abantu, n'atandika okubuulira.
Ndani ya kuwahubiri watu akawaambia watu, ukitaka maisha mazuri na kuendelea mbele sana, kula kidogo na ulale kidogo.
Mu kubuulira n'agamba abantu, bw'oyagala obulamu obulungi n'ogenda mu maaso mu nkulaakulana, lya katono ate weebake katono.
Ukule nini?
Olye katono ate weebake kitono.
Kidogo na ulale kidogo. Huyu ni ndani ya Mungu kabisa.
Ono alabika yali mu Katonda.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, unataka kwenda mbali, unataka kufika mbali, ili kukula kidogo na kulala nini?
Naffe bw'oba ng'oli mu mwana wa Katonda ng'oyagala otuuka ewala, olina kulya kitono ne weebaka ki?
Hii kukula kidogo ni kusema muda mrefu uko ndani ya nini?
Okulya ekitono kino kitegeeza nti akaseera kawanvu obeera okoze ki?
Ya maombi, mafungo.
Osiibye.
Uko unatafuta nani?
Ng'osiibye onoonya Katonda, ng'onoonya Katonda kukolera emirimu gye.
Unatafuta Mungu. Uko unatafuta Mungu akutendee kazi. Ndani ya kulala kidogo, wakati mwingine yote uko unaomba na uko unasoma neno la Mungu.
Mu kwebaka ekitono, akaseera akalala obeera osaba ate osoma ekigambo.
Hii maisha ya utawa ndio imefanya leo watu ambao wameinuliwa ndani ya Mungu wafike mahali ambapo wako.
Ate obulamu bw'obutawa bwe buleetedde abantu abayimusiddwa mu Katonda okutuuka ewala.
Lakini wengi ambao wako kwenye wako haiko sababu walipitia kwa njia, wako na mashortcut marakursi zenye walipitia ndani yao.
Naye abangi abali gye bali si lwa nsonga nti bayita mu kkubo eryo, balina bye baacapa, ate ebyo bye baacapaacapa abaana ba Katonda tubyegomba.
Na hizi rakursi sisi watoto wa Mungu ama ipanye tunaitamani. Ndio kwa maana sasa fulani amekuwa hivi na mimi naomba nikuwe hivi.
Gundi yakikuba, nange njagala kikuba.
Haujui rakursi yake alipita wapi.
Tomanyi entambula ze, alina amakubo oba yayita mu liiso lyakumeka oba mu liiso eryokusatu.
Iko na njia, ameingia ndani ya jicho la ngapi? Iko ndani ya jicho la tatu. Sasa jambo la kushangaza, na watu wa jicho la tatu nao wangali wako wanafunga na wako wanafanya nini?
Ekyewuunyisa, n'abantu abali mu liiso the eye nabo basiiba, ate bakola ki?
Wako wanaomba.
Basaba.
Na kuomba wanaomba nini?
Ate basaba ki?
Wanaomba kabala ambao tumesema kabala.
Basaba kabala.
Na hapo ndipo kuna watu ambao tunaita wa Rosicrucian ama wachawi, wenyewe wanafikiriaka na wanadevelop vitu ndani ya kichwa yao,
Awo we tuyita abasosolaazi, abo abalowooza ennyo ne
na shetani anawatembelea na wanafanya vitu vyenyewe vinafanya nini?
bameditatinga, sitaani n'abakyalira ne bakola ebyekitabo nga byewuunyisa.
Vinashangaza watu. Na ukiona iko na vifanya, unaweza fikiria ni mtumishi wa Mungu, unaweza fikiria ni mjakazi wa Mungu.
Ate bw'omulaba ng'abikola, oyinza olowooza nti kirabika na muweereza, oyinza olowooza aliko Katonda.
Kisoma kitabu ya Matendo ya Mitume
Bw'osoma ebyafaayo ebikolwa by'abatume 16, ebikolwa by'abatume 16, 16, 16, Ebikolwa by'abatume, ojja omukazi yaliko empewo ezaamuwanga okubikkulirwa ebintu.
16, shairi lake la 16, utakuta hapa habari ya mwanamke ambaye alikuwa na pepo iliyokuwa inampa kufunuliwa vitu. Amene. Watu walikuwa wanajua ni mjakazi wa Mungu, lakini iko na pepo iko nafunua vitu, na alikuwa na babosi wake.
Abantu bamanyanga muweereza wa Katonda, naye yaliko emisambwa egyali gimukozesa, ng'alina ne bakama be.
Na iko na babosi wake, wende wafunulia na walombe na pesa tia huku, sie tutakulipa.
Genda obabikkulire ate obasabe n'amagi, eno tujja kusasula.
Haleluya. Matendo ya Mitume 8 shairi lake la 9 na kuendelea, habari ya Simoni mchawi.
Ebikolwa by'Abatume 8 9 ogenda maaso. Simooni yali omulogo.
Biblia inasema alikuwa anafanyia watu vitu vya kushangaza, na kila mtu yote anajua ni watu wa nani?
Bayibuli etugamba yakolanga ebyewuunyisa, buli omu n'yeewuunya ne balowooza bantu ba Katonda, ne bagoberera Simooni ono ne bamuwa ekitiibwa ne bamwagala, naye nga Simooni mulogo.
Ni watu wa Mungu, watu wanamfuata. Biblia inasema walimheshimu na watu wanampenda, lakini na ni nani? Mchawi. Si watumishi wengi wako ndani ya kanisa, watumishi wengi wako wanahubiri, wako na watu wengi wanawafuata, lakini wao ni watu gani?
Abaweereza bangi bali mu kkanisa, abaweereza bangi babuulira, bagoberera abantu, naye nga baki?
Ni wachawi.
Nga balogo.
Zevi
Ono Zevi gwe twageddeko, mu kusaba ennyo
ndani ya kuomba watu wanakuja, anainuliwa, Akakuwa sasa na kiburi, angali mtoto anakuwa na kiburi.
abantu ne bajja, N'afuna amalala ng'akyali muto, ng'afuna amalala bw'atyo.
Ndani ya hiyo jeuri yake akaanza kupata maono sawa na akili zake.
Mu kwekulira kuno n'atandika okufuna ebirowoozo okusinziira ku ntegeera ye.
Haleluya! Maono zinaanza kuja sawa na akili yake ya kiburi.
Amagezi ge ne gatandika okujja okusinziira n'amalala.
Unajua kwamba shetani tunavyosema kwamba anakujua kuliko unavyojijua saa zingine.
Sitaani ono akumanya okusinga bw'oyinza okuba nga weemanyi.
Akiona njia za Mungu zinazokupeleka ndani ya kuinuliwa, ndani ya baraka za Mungu, anakutaka anaingia.
Bw'alaba ebiga Katonda ng'akutwala mu mikisa oba mu kuyimusibwa, ajja n'ayingirawo.
Akishaingia anaweza kuletea maono, anaweza kuletea ujumbe, na wanakutabiria manaona tabiri.
Ayinza okukuleetera ebirowoozo oba okubikkulira oba obubaka, ne bakulagulira oba naawe n'olagulwa.
Na ndiyo kwa maana Mungu akafunulia Yohana ndani ya Yohana ya kwanza hii, anasema mjaribu kila roho, mjaribu kila nini, muijaribu inatoka kwa Mungu ama hapana.
Ky'ova olaba nno Katonda n'abikkulira Yokaana, mu Yokaana asooka 4, n'agamba, mugezeeko buli mwoyo, buli mwoyo mugupime, mugugezese guva eri Katonda oba nedda.
Matatizo ambayo tuko nayo, watu wa kimwili wanataka wapime roho.
Ekizibu kye tulina, abantu b'omubiri baagala bagezese omwoyo.
Haleluya! Watu wenye hawana uwezo wanataka wapime nini?
Abantu abatalina buyinza baagala bagezese omwoyo.
Wapime roho. Huyu Zevi, watu wakakuja wengi sana, wakafuata nyuma mtoto.
Ono Zevi, abantu ne bajjula nga bagoberera omwana ono.
Tumepata mtu wa kweli mwenye atatupeleka wapi?
Tufunye omwana agenda otuyingiza eggulu.
Atatupeleka mbinguni. Sasa hapa ndani ya miaka ya 1648
Wano mu myaka 1648 yafuna ekirooto n'okusinziira amalala ge, nabbi
akapata ndoto sawa na kiburi yake, nabii ama kuhani, bishop anakuja anampaka mafuta,
oba kabona bishopu n'ajja n'amusiiga amafuta.
na wakati anampaka mafuta anamwambia, tangu leo wewe uko Masia, umetumwa uko nani?
Bwe yamusiiga amafuta n'amugamba, okuva n'olwaleero gwe Zevi ye gwe Masiya, gwe Zevi gwe Masiya, ye gwe omulokozi,
Uko Masia wewe Zevia. Haleluya! Wewe ni nani?
ye gwani munnange Zevi n'ava mu kirooto ekyo n'agamba, bansiize amafuta mu kirooto.
Ni Masia. Anatoka ndani ya ndoto, nishakuwa Masia. Haleluya! Akili zake zinachanganyikiwa, shetani anampatia kitu.
Amagezi ge ne gatandika okusiimuuka. Sitaani n'amuwa tayito ezo ez'Amasiya.
Masia tuna wangapi?
Bamasiya tulina bameka?
Masia maana yake aliyetumwa, ambao ni nani?
Oyo yatumibwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yupo anasema nini ndani ya Mathayo?
Agamba batya mu Matayo?
Mathayo 24 shairi lake la 5 na shairi lake la 24, 25.
Matayo 24:5, Matayo 24:5.
Hizi mashairi tatu.
Ezesa
Anasema mfanye angalisho, sababu wengi wako wanakuja watasema wao ni wanani?
mwegendereze, bangi bagenda kujja babagambe nti baki balokozi bammwe, naye abantu abo mubeewale.
Ni Kristo, ni Masia. Lakini wale watu mjihadhari na wao. Ukienda mpaka 30 hapa 30 28 29 to 30, Yesu yuko anawaambia, anasema watu wale watakuja na nguvu za ajabu, watakuja na uweza, watakuja na power, na hiyo power itafanya hata walio wa Mungu watoke ndani ya Mungu.
Bw'ogenda paka 28 Matayo awo nga Yesu agamba abantu abo banajja mu maanyi ag'enjawulo, banajja n'obuyinza, banajja n'amaanyi, ate amaanyi ago ganaakola n'abantu ba Katonda
Watumishi waache Mungu wamfate, waseme wanahitaji mafuta kutoka kwake.
baleke Katonda bagoberere bo, bagambe nti twetaaga amafuta okuva gye muli.
Nikirudia kwa habari ya Illuminati
Ate bwe tudda mu Illuminati
mwaka 2014 13 hapa Uganda.
2004 wano mu Uganda,
13, 14.
14, 13, 2013, 14,
Au kulitembea habari ya wachungaji wa Illuminati hapa, walikuwa na chapa hata watu wengine kwa maulile, wamewafanya sawa chui, wamefanya sawa simba.
amawulire ga Illuminati abaweereza gatambula nnyo ng'abalala batandise obafuulafuula ebifaananyi,
Haikukuwa kusingizia, ilikuwa juu ya habari watu walikuwa wanajua juu yao.
kuwaayiriza, naye byali bitandise okutambula.
Nikatoka kanisani siku moja, nikapita kwa cafe ilikuwa nyuma ya nini, Kampala Road.
Olunaku lumu ne nva mu kkanisa ku Kampala Road awo ne nnyingirako mu internet cafe
Nikaenda nikaingiza tu neno kunini ya baya research ku Google, nikaandika tu ili.
ne mpandiika iru, nali nkyawandiika iru, ne baleeta lisiti y'abaweereza n'okubiwulira kwe babuulira.
Nilikuwa fatu elimu. Wanaleta list kwanza ya wale wachungaji wote. Na mahubiri ambao wako wanahubiri, mchungaji mkubwa hapa mwenyewe anajulikana.
Omuweereza omu amanyikiddwa ng'agamba nti Illuminati
Anakwambia, anasema Illuminati haiko neno ya dunia, ni neno ya Mungu.
si kigambo kya nsi, kya Mukama.
Na kweli ukisoma Biblia inamaanisha kuangazia ama mwangaza.
Bw'osoma Bayibuli kitegeeza ekitangaala, to illuminate.
Na hiyo mwangaza tu kunakuja kuiona, sababu ninasema kuelewa hii jicho iliomba unajua mahali gani hili jicho linafanya kazi ama linatoka wapi.
Olw'ensonga okutegeera eriiso lino olina okutegeera eriiso lino gye lyava.
Amen. Wakawatangaza hapa, nao wakasema hawakuongeaka, lakini ndani yao mulikuwa tayari watu wenyewe walikuwa wamejoin hiyo chama ndani yao.
Ne babalangisa abaweereza, nabo tebaddamu, naye mu bo waaliwo abaali babategedde nti balimu eriiso.
Zevi
N'agenda mu maaso n'emirimu gye.
Watu wanaona hali yake inaanza kubadilika, lakini wanakosa mtu wa kumshauria.
Abantu ne balaba nga Zevi atandise okukyuka, naye nga tewali muntu amugambako Zevi, olw'ensonga yali ayimusizza amalala nga buli omu ali wansi wa Zevi.
Sababu gani? Sababu sasa alikuwa amepanda kiburi mtoto, kila mtu yote iko chini yake. Wanakwambia rabu ama hiyo rabi alikuwa hana mwenyewe anaweza akafanya nini?
Ne bamugamba Rabbi nga teri ayinza mugambako.
Anaweza akamwongelesha neno. Ndani ya kufikiria akaachana na habari ya rabi, anatafuta kitabu ya Luriani ambayo anaongea juu ya Kabala.
Mu kulowooza ennyo n'ava ku bya Rabbi n'anoonya ekitabo ekyogera ku Kabala
Kabala, na akaanza kusoma kila siku, ikabadilisha akili zake, naye akawa juu ya watu wengine wote.
n'atandika okusoma ekitabo ky'obufuusa ekyo ne kikyusa amagezi ge, n'abeera ng'ali waggulu wa buli abantu.
Watu wakaanza kumsakia, lakini watu wengi wakamfuata, wakasema hivi, huyu mtu hali zake zimebadilika, ilibidi tumtenge, tumtenge ndani ya sheria ama amri na utaratibu ya Wayahudi.
Ne batandika, abantu bangi ne bamugoberera, abamu ne bamwevuma ne bagamba nti omuntu ono akyuse nnyo Zevi, tulina okumweggyako, tumuggyeko mu mateeka oba mu mbeera z'Abayawudi ez'okwo, olw'ensonga nti Zevi embeera ze bwe yafuna obunabbi nti ye Masiya, n'atandika okweraba nti ali waggulu, kwegamba nkomo ku ye.
Sababu gani? Sababu kwake yeye wakati alipata unabii kusema yeye ni Masia, mara moja akaanza kujiona kwamba iko na Mungu, iko sawa sawa na nani? Sawa sawa na nani? Na Mungu. Akaanza pata na mandoto, mamaono iko natembea angani, watu wote wako chini kwa yeye, yeye iko juu.
N'atandika okulaba ebirooto ng'atambulira mu bbanga, nga Zevi ali mu bire nga mpungu, ng'ali waggulu nga mpungu.
Ni kusema aisha kuwa sawa na nani? Sawa na Mungu. Haleluya! Hiyo ni kiburi, hiyo ni kujiinua iliyofanya shetani atupwe kutoka wapi?
Ago gye bayita amalala, okweyimusa, ekyaleetera Sitaani okusuulibwa okuva mu ggulu ne bamusuula wansi w'enjuba.
Na kushushwa chini ya jua. Wakati unaona kiburi imeingia ndani yako,
Buli lw'olaba okweyimusa nga kuzze gy'oli oba okwewulira, abantu basinga tebamanya, naye wandibadde omuntu omukkakkamu, wandigambye Katonda akulembera amakubo gange, ate ondage nze ani ate kye neetaaga.
mara mingi watu hawajuaki, lakini kama ungekuwa mtu wa kunyenyekea na kutulia mbele za Mungu, ungemwambia Mungu aongoze njia zako na aendelee kukuonyeshea wewe ni nani na nini ambalo ninakuhitaji. Hivi huyo akajua juu ya watu wote, akaenda akafanya kosa, akatamka jina la Mungu katikati ya wana wa Israeli.
Yamanya nti ali waggulu wa buli kamu, n'agenda kukola ensobi, n'ayogera erinnya lya Mukama eri abaana ba Isirayiri.
Na wana wa Israeli kutaja jina la Mungu ilikuwa dhambi moja kubwa sana, ilikuwa makosa moja kubwa sana.
Ate abaana ba Isirayiri nga bw'oyogera erinnya lya Katonda kyali kibi kyamaanyi nnyo okwogera erinnya lya Katonda.
Sasa iko nataja jina ya Mungu sawa sawa kolegi, maana iko mtu anatembea naye sawa sawa.
Ng'ayogera erinnya lya Katonda, ng'ayogera ng'amwogera nga kyaliwe oba omuntu wa bulijjo.
Wayahudi wanasema mtukamatie ule mtu le sito possible.
Abayawudi ne bagamba nti omuntu oyo bannange tumukwate.
Akakimbia akatoka hapa mahali alipokuwa
Zevi n'adduka, n'adduka eyo gye yali,
Smira, kama Smira na njoo kwenye alikuwa kanaishi, akatoka akaenda Tesalonika.
n'agenda e Tesalonika
Tesalonika akaenda kabakia kule.
n'abeera eyo.
Wakati alibakia Tesalonika, akaanza tena kazi yake polepole.
Bwe yabeera Tesalonika n'atandika emirimu gye mpola mpola.
Ndani ya kazi yake polepole. Kumbuka Tesalonika nao Wayahudi tu watu wa Mungu wako pole.
Jjukira Tesalonika nabo bantu ba Katonda bali eyo, Bayawudi baabayigiriza amateeka Kristo.
Paulo asakawafundisha habari ya nani? Ya Kristo. Lakini kule pia akapata wanafunzi wengi sana.
Eyo naye n'afunayo obamugobereza engalo, abagoberezi bangi abaali bamugoberera.
Ndani ya hawa wanafunzi wake waliokuwa wanamfuata, akafanya tena kosa lingine.
N'akola ensobi endala, n'atwala abantu, mujje tugende,
Akabeba watu anasema mkuje twende, mimi ninaenda kuwafanya kuwa mitume. Akabeba tena akaenda fanya mitume 12.
nze ngenda bakola kubeera abaweereza abayigirizwa 12, nga Yesu bwe yakikola.
12 sawa na wanani? Wanafunzi wa Yesu. Ni kusema alikuwa amejipandisha kabisa kwa niveau ya nani?
Yali yeegulumiza ku level ya Yesu,
Ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa niveau ya nani?
ku level ya Yesu.
Ya Yesu. Huku wakamkimbiza, akatoka akarudia Misri.
Naye ne bamugoba n'adda e Misiri.
Kilichompeleka Misri ni sababu alikuwa anasoma Kabala, na hiyo Kabala origine yake ni ndani ya maji, na hiyo maji inatoka Misri.
Ekyamutwala e Misiri, yali asoma Kabala, ate origin ya Kabala bufuusa, ate obufuusa obwo buli n'ayingira e Misiri, ayingire mu bufuusa munda.
Anaenda Misri aingie sasa unani. Wakati alitoka Misri, neno aliyofanya akatumikisha neno ndani ya nini ya Waebrania kuna neno ambalo linaitwa gematria.
Bwe yatuuka, bwe yava e Misiri, ekintu kye yakola n'akozesa ekigambo mu Hebrews balina ekigambo kye bayita gematria.
Gematria. Gematria. Hiyo gematria ni neno la Wailluminati.
Gematria kigambo kya Illuminati ekyomunda, bakikozesa mu alfabeti,
Wanaitumikisha ndani ya herufi ama alfabet, maletre alphabetiki. Na hizo alfabet zinakuja na namba ya mtu kusudi kwenye huko yote wanajua kwa numero fulani, maana wakikutafuta hauna kwenye utafanya nini, kwenye ni kuklikia tu numero wanakupata mara moja.
ate alfabeti zijja ne namba ey'omuntu yonna gy'oli nga bakumanyi oli namba gundi, nga bwe bakunoonya tolina yonna, tolina wosobola, nga banyiga epensa enamba baba bakulaba.
Haleluya. Na hiyo namba inawapa kuchunguza maisha yako kila siku na kila wakati, kila dakika.
Enamba eyo ng'ebaleetera okuyita mu bulamu bwo bwonna.
Sasa huyo Gematria akaanza kutafsiri jina lake na nimero yake, anakamata anarudisha na nimero ya Mungu, naye anaitia ndani ya hiyo lini, inaenda anguka kunamba moja na ya Mungu.
Mu gematria n'atandika okuvvuunula erinnya lye n'ennamba ye n'ennamba ya Katonda n'agiteeka neyiye ennamba ye n'egwa mu nnamba y'emu n'eya Katonda.
Anatoka pale anasema mimi niko Mungu wa Wayahudi,
N'agamba nze ndi Katonda w'Abayahudi. Sabatayi
Shebetai Zevi. Hapo ndipo ambapo walifanya nini?
awo we baamukwatira kuba Abayahudi
Walimshika sasa, sababu Wayahudi, kumbuka walichotendea Yesu kuja kusema mimi ni mwana wa Mungu.
ekyo kye baakola Yesu okweyita omwana wa Katonda, kati ye ne yeeyita Katonda.
Sasa huyu anasema yeye ni nani? Ni Mungu. Sasa haiko hata tena mwana wa Mungu. Akafanya nini?
Olaba Yesu baamukuba nga yeeyita omwana wa Katonda, ne bamuyita mu maaso ga Sulutaani,
Wakamleta mbele ya mtu aliyeitwa Sultani. Sultani wanamwambia huyu mtu ameleta rebellion ndani ya mji, amekufuru Mungu, ametembea na wanawake wetu na mambo mengine yote.
ne bagamba Sulutaani, omuntu ono aleese rebellion, avumye Katonda, avvodde ne bakyala baffe n'ebirala byonna, ate byonna byali bya Ate jjukira Kabala okusoma kuno kwakukyusa we bagamba toyenga, nga ye agamba abantu muyende.
Na hiyo yote ilikuwa kwa kweli. Kumbuka kwamba Kabala, hii masomo ni ya kugeuza neno la Mungu. Neno la Mungu linasema usizini. Ye anaenda anabadilisha, anaambia watu tufanye nini? Tuzini. Iko nabadilisha neno la Mungu. Wakati walipomwambia, sultani akasema hivi, uko ndani ya mikono yangu saizi, sikuachilii.
Bwe baamugamba, Sulutaani n'agamba, oli mu mikono gyange kati ggwe Zevi, tolina onkulamulidde okolimirwe kufa,
Ghadhabu yako ni ya kufa, kifo, lakini nakuletea option tatu.
naye nkuleetedde option ssatu.
Ya kwanza, ukubali tangu leo hautasemaka tena jina la Mungu kwamba wewe ni Mkristo, unabadilika unakuwa Muislamu, nitakuachilia unaenda Islamu.
Esooka, okkirize okuva n'olwaleero toligamba nti oli Mukristo, obeere Musiraamu, nja kuleka ogende.
Ya pili, niko na kutosha nguo katikati ya watu, niko na fimbo ya chuma ya moto, nikupige fimbo kumgongo na kupodo.
Ekyokubiri, ngenda kutambula mu bantu, nina embooko ey'ekyuma ey'omutayimbwa, nkukuba embooko,
Hiyo fimbo kama haitaacha mstari kumwili yako, ndajua kwamba wewe umetendea watu miujiza na kwamba wewe ni Masia kweli.
obwo mbooko bw'etandika mabala ntegeere nti obadde w'amaanyi, oli Masiya wa ddala.
Hapa utapata strike kama atakupiga fimbo mpaka wewe utakubali.
Bajja kukuba embooko.
Ya tatu ni ghadhabu yako ya mwisho ya kifo ama to be killed.
Esembayo oba kubeera ng'ottibwa.
Banakuwa huyu anasema mimi si yakuwa kata Mkristo, si yakuwa vitu gani?
N'agamba nze siri Mukristo, ndi Musiraamu.
Mimi ninakuwa njo Muislamu. Na anakatala hii yote, akakubali kubadilika kuwa Muislamu ndani ya mwaka 1666.
Bino byonna n'abigaana, n'akkiriza okubeera Omusiraamu mu 1666.
Haleluya. Sasa mimi nikiona hapa kuna habari nyingi ambako hapa iko maneno mzima.
Nze bwe ndaba 1060
Akatoka ndani ya imani yake na akageuka tena kwa kuwa Muislamu.
n'ava mu n'afuuka Omusiraamu.
Ameni. Lakini hapa alikuwa amekuwa na wanafunzi wengi sana.
Naye wano yali ng'afunye abayigirizwa bangi.
Ndani ya hao wanafunzi watu walikuwa wamemfuata, wamoja wakasema hatutaenda naye ndani ya Uislamu, wakafunga vikundi mbalimbali.
Abayigirizwa be bano baali bamugoberedde. Abalala ne bagamba tetugendagenda naye mu Busiraamu, ne basiba obukundi.
Mnakuwa wale wa unani, mnakuwa Osman,
Mwalingamu kye bayita Osman.
Osman, mnakuwa Maseliba baba, watu wengi wenyewe walifanya na ile vikundi vyao, na ndani yao mkatoka mtu aliyeitwa
Abantu bangi ate vaamu omuntu bayitanga Jacobo.
Jacob Frankis. Jacob Frank akaanza akikundi wa Frankist.
Jacobo n'atandika ekintu kye bayita
Frankist.
Frankist.
Hiyo Frankist ilikuwa kikundi yake ambayo yeye alisema sitaenda kwa Waislamu, ndalinda imani yetu, lakini jambo nitakalolifanya ni kwamba juu tunajifunza kubadilisha Biblia.
Frankist kyali ekikundi kye yagamba, sigenda genda mu Basiraamu, ngenda kuuma kukkiriza kwaffe, naye kye nnaakola olw'ensonga nti tukyusa Bayibuli, ensi namba twali twetaaga obatwala mu kkubo erya Esawu
Watu wote dunia mzima iliomba tunawapeleka ndani ya njia ya Esau. Esau ama Edomu. Haleluya. Ama Edomu.
oba Edomu.
Mnajua njia ya Esau.
Mumanyi ekkubo lya Esawu, mumanyi Edomu.
Mnajua Edomu. Ukisoma kitabu ya Waroma 13 nafikiria kama acha kwanza kitabu ya Malaki.
Bw'osoma mu kitabo kya Malaki
Malaki ama Malakai 1:3.
1:3 Malaki, Katonda ng'ayogera ku Esawu.
Mungu iko naongea juu ya nani? Mungu iko naongea juu ya Esau. Ndani ya kitabu ya Waroma, Mungu Waroma 9:13.
Mu kitabo ky'Abarooma, Romans
Waroma 9:13. Mungu anasema anachukia Esau na anapenda Yakobo.
9:13, Katonda agamba Esawu namukyawa, njagala Yakobo.
Mungu kuchukia mtu hamchukiake kwa bure.
Katonda omuntu tamukyawira bwereere, wamukyawa kitegeeza waliwo ekintu ekibi mu ye.
Akimchukia ni kusema kuna kitu kibaya ndani yake. Kibaya ya Esau hakujuaka usamani ya kile ambalo Mungu aliweka ndani yake.
Mu kibi mu Esawu teyamanya omuwendo gw'ekyo Katonda gwe yateeka mu ye.
Akasema mimi hii haki yangu ya mzaliwa wa kwanza Inanifalia nini?
N'agamba, nze kingasa ki okubeera nga nze omwana eyasoma?
Inanifalia nini? Haleluya. Ni kusema hakujua kile ambalo Mungu alimpatia. Sawa na watu leo wengi wamesarau yale ambayo Mungu aliwapatia na wanaacha Mungu kwa ajili yake.
Ng'abantu bangi banyooma Katonda ebyo by'abawadde ne baleka Katonda.
Hivi huyu akasema tuwatoshe watu ndani ya mapenzi ya Mungu na tuwapeleke mahali ambapo Mungu hatawafurahia.
Abantu tubajje mu kwagala Katonda, tubatwale Katonda w'atagenda basanyukira.
Lakini kitu kimoja tuvifanye kwa secret.
Naye ekintu kimu tukikole mu kyama,
Secret. Secret ndio tuwafanyie ndani ya siri, watu wote wasijue.
mu kyama
Ni kusema tubadilishe neno la Mungu polepole mpaka watu wote wafanye nini?
tukyuse ekigambo kya Katonda, abantu bonna babule, ate ffe tugende nga tufuga.
Wapotee, na sisi twende tuko na tawala. Kumbuka kwamba ametoka ndani ya huyu Zevi, na Zevi alikuwa na kundi ambalo linaitwa Sebetania.
Jjukira nti yava mu Zevi, ate Zevi yalina ekikundi ekyayitibwanga Sebetaniya.
Shebetin, like this, ambao aliita anasema inamaanisha ba illuminati,
Yagamba kitegeeza
ambao wanaangaziwa. Sasa huyu Frank naye alikuwa katikati ya watu hao ambao walikuwa wanaangazia kusema wa Illuminati.
ku illuminatinga. Ono Franka naye yali omu ku abo abaali beemulisa.
Wakati uweza wake uliisha na mamlaka yake, naye akafanya watu wengine wenye aliweza.
Obuyinza bwe bwaggwa naye n'akola bye yasobola okukola.
Mungu anaweza kuacha uendelee, lakini itafika wakati ambapo kama uko ndani ya maovu atakushusha tu na atamaliza nguvu zako, atamaliza kiburi yako, atamaliza habari za huyu mtu.
Katonda ayinza okuleka ogende mu maaso, naye kinaatuuka ekiseera oba mu kibi akukkakkanya, ate amaanyi go n'amala, n'amala olugero lw'omuntu ono.
Kukakuya mtu mwingine ambao sasa alikamilisha habari ya nini?
Ne wajja omuntu omulala
Ya hiyo jicho linaloona mahali pote.
eyatuukiriza n'alaba
Na huyu mtu anaitwa Adam.
eriiso, eyayitibwa Adamu.
Adam Weishaupt. Weishaupt. Hii hasha ndio jina lake. Adam Weishaupt.
Erinnya lye baamuyitanga Adamu.
Huyu mtu alikuwa mtu maalum sana, ambao naye alisoma sana, na waliomsomesha ilikuwa Waroma
Omuntu ono yali muntu eyasoma ennyo, ate abaamusomesa baali Balooma,
na ilikuwa nini ya Wajesuiti.
ate baabayitanga
Wajesuiti wakamfunza ndani ya hali ya juu sana, akapata elimu na akili mingi sana, wakamtayarisha kuwa profesa ama wa kuwa missionary
ne bamusomesa ennyo. Bwe yafuna amagezi n'amagezi amangi, ne bamutegeka okubeera missionary, okutambuza ekigambo
wa Wakatoliki ama ya Waroma ndani ya ulimwengu.
w'Abakatuliki oba Abalooma.
Wakamfundisha zaidi ya lugha tano ambayo kulikuwa Kiitaliano, Kilatini, lugha mingi sana, Kiebrania, Zenj, akajifunza hizo lugha zote.
Ne bamuyigiriza okusinga ennimi nnyingi, Olulatini, n'asoma ezo ennimi zonna.
Wakati aliona anapata akili, anasema ningali nangoja nini hapa?
Bwe yalaba ng'afuna amagezi, n'agamba, nninda ki?
Akaachana na hao watu, akaenda akakuwa profesa wa kanoni, profesa wa wakanoni masomo.
N'abaleka abantu abo, n'agenda n'abeera profesa waabo bakanoni.
Ndani ya hiyo kazi zake akafanya utafuti maisha yake yote karibia miaka za kutosha juu ya kuhusu Kabala.
Mu mirimu gye n'anoonyereza obulamu bwe ebya bikwatagana Kabala.
Akarudia kwa Kabala, akarudia kwa Kabala, akaona habari zote zilivyokuwa, akasema sasa ndani ya hii jambo ni moja tu.
N'asoma byonna, n'agamba kati mu bino kintu kimu, leero omulimu gumu gwe tusigaza okugoberera olunyiriri luno,
Leo kazi tunaobaki nao kuendelesha hii mstari yote ni kuunda linaloitwa huyu alivyoanzisha hapa, akuua watu kwa siri, akaunda Secret Society.
okutta
Secret Society.
n'acreatinga
Secret Society.
eyo secret society.
Na hiyo Secret Society ni kusema mazingira ya siri.
Eyo secret society kitegeeza embeera y'obulamu ey'ekyama,
Haleluya. Mazingira ya nini?
ey'ekyama.
Wale wote walikuwa wanaonyesha hali zao, mwisho yao walikuwa wanawakamata, wanawaangamiza.
Bali bonna baalinga beemulisa, baabakwatanga ne babatta, ne babatta.
Hivi iliomba tufanye vitu kwa siri kusudi tupate kuendelea na kila kitu chetu kipate kuwa vizuri.
Naye twalina okukola ebintu mu kyama ebya Illuminati ogenda mu maaso, buli kimu kibeere nga
Haleluya. Amen. Adui aliye katikati yetu yuko anatembea, lakini kwa nini?
omulabe ali makkati gaffe atambula naye mu kyama mu society.
Yuko anatembea, lakini kwa nini? Unaweza kuwa uko unatumika naye, unaweza kuwa uko unamtumikia kwa siri na haujui hata pia, sababu yeye anataka abadilishe rasi.
Oyinza okuba ng'okola naye, oyinza okuba ng'omukolerera, naye nga byakyama, bya kiro, olw'ensonga nti ayagala akyuse.
Sababu ilikuwa to change the human race, kubadilisha rasi ya mwanadamu.
Kwali kukyusa race y'omuntu, race y'omuntu, obuntu obukyuke, entegeerayo ekyuke, ebigambo byo bibeere nga bijjukire okutuukiriza Ekirowoozo kino ekya secret society.
Maana utu wako badilike kabisa, akili zako zifanye nini? Zibadilike, maneno yako yote yabadilike, kwa kutimiza hii maono yake. Akasema nitafanya utafiti tena zaidi.
N'agamba nja kukola okunoonyereza.
Akafanya miaka 5 na iko anasoma habari za Wamisri ama
N'akola emyaka 5 ng'akola research, ng'asoma Abamisiri,
nini ambazo zinahusu na mapiramidi za Misri, na kile alikuwa anasoma sana kulikuwa
ng'asoma Egyptian pyramids, piramidi ze yasomanga.
piramidi ya Giza.
Walingawo
Kwanza Kiswahili yao yenyewe iko hatari sana, Giza. Nasoma piramidi ya Giza.
the Black Pyramid
Na uchawi wote wa ulimwengu huu akaufanya.
n'obulogo bwonna obw'ensi n'abukola.
Wakati alimaliza kusoma yale, akakuja na plani sasa.
Bwe yamala okusoma ebyo n'ajja ne pulaani.
Na hiyo plani ndio ninataka nikuandikie na wewe uiandike, inaweza ikakusaidia na wewe ujue namna ya kusimama, ujue plani ya wa Illuminati juu yako ama juu ya maisha yako, nini wanalopanga juu ya maisha yako.
Ezo pulaani ze njagala okuwandiika biyinza okuyamba n'otegeera pulaani y'aba Illuminati gy'oli oba eri obulamu bwo.
Plani ya kwanza
Epulaani esooka
ilikuwa kubomoa.
okwonoona,
Ya kwanza ilikuwa kufanya kubomoa utaratibu yote ndani ya maisha ya watu.
okwonoona kwegamba
Number one, plan ya kwanza kubomoa tu, abolish utaratibu yote, order
order y'etambuza obulamu eya buli omu.
ya kila mtu yote, ikikuwa kanisani, ikikuwa ndani ya jamii, akuje abadilishe, abomoe kwanza utaratibu yote.
Weba order ya kanisa, weba order mu famire, bamenye order ya buli kintu.
Mtoto kama alikuwa na utaratibu, unaona hali yake inaweza fanya nini?
Omwana wabanga abadde ne order, embeera ye ng'ekyuse,
Inaanza badilika, jua kwamba ameingia ndani ya nini?
omanya nti ayingidde mu Illuminati
Ya mpangilio kwanza ya wanani, ya wa Illuminati, juu wapate kufanya nini? Wapate kumbadilisha.
basobole okumwonoona.
Jambo la pili ilikuwa kubomoa property ama utajiri, private property.
Ekyokubiri, okwonoona ebyobugagga, ebyobugagga bya
Ni kusema ya kila mtu utajiri yako yote waibomoa, usiku wake hata na kitu siku moja juu upatake kuwategemea.
okwonoona ebyobugagga, obeere ng'obataddemu essuubi, bo nga be bagaba obugagga.
Na hii ni kusudi wa kukamate tu. Na hapo wakati tulisoma na mtumishi Daudi alikuwa anaonyesha mbinu za shetani juu ya maisha ya wana wa Mungu.
Olaba nga Dawudi yali alaga ebikolimire bya Sitaani eri abaana ba Katonda.
Tuliona kwamba Farao alikatalaka kuachia watoto wa Mungu kwenda, lakini wakati aliwacha mwende akawaambia utajiri yenu yote ifanye nini?
Laba nti Falaawo yalekera abaana ba Katonda, yabagaana okugenda, n'abagamba bwe muba mugenda ebyobugagga byammwe byonna bisigale.
Ifanye nini? Sababu Biblia inasema mahali pana mali yangu
Olw'ensonga Bayibuli agamba awali ebyobugagga byange we wali omutima gw'omuntu.
pale ndio kwenye kuko nini? Ndio kwenye kuko roho yako. Shetani anafunga mali na utajiri yako.
Asiba ebyobugagga byo
Ni kusema roho yako itakuwa kwenye mali yako iko ndani ya mikono ya nani? Ndani ya mikono ya nani?
mu mikono gya Sitaani nga w'olowooza.
Ndani ya mikono ya shetani. Watu wakufe masikini. Ndugu mpendwa, iliomba kukataa umasikini haiko vizuri.
Abantu bafe babaavu. Olina okugaana obwamasiikini, ojja genda geyeena ng'olaba.
Utaenda tu gehanamu na uko naona. Haleluya. Jambo la pili ilikuwa kubomoa utajiri yote ya watu ama urithi.
Ekyokubiri, okwonoona ebyobugagga byonna, okwonoona ebyobusika, ebyobusika eby'abantu bonna, oleme kuba n'obusika eri Katonda, oleme kuba n'ebyobusika eri abazadde, obeere bute.
Yes, kubomoa urithi, inheritance ya watu wote uibomoe. Usikuwe na urithi kwa Mungu, usikuwe na urithi kwa wazazi, usikuwe na urithi, kusema ubakie mtupu. Na wakati uko mtupu, option yote watakuletea, utafanya nini?
Ate buli wobeera obute, yonna option gye bakuleetera okkiriza okuwaayo oba tolina kyakusalawo.
Utakubali option yote. Hauna kitu, utakubali option yote. Ya nne ilikuwa kubomoa makanisa yote, kila ambayo inaitwa kanisa, ambayo inaitwa church, wafanye kufanya nini?
Ekyokuna ba Illuminati okwonoona buli kanisa bagiyingiremu bagisensebule
Waibomoe kusisikilikanake church, sababu kanisa ingali napeleka watu ndani ya direction ya kweli ya Mungu, na wao wako na maoni ya kurudisha watu tofauti na Mungu.
ereme kubeera kanisa. Olw'ensonga kanisa etwala abantu mu direction entuufu eya Katonda, ate bo baagala abantu okubayisa mu reverse.
Mungu anaambia Adamu usikule.
Adamu Katonda n'amugamba tolya, Sitaani n'amugamba lya ekibala.
Shetani anakuja anamwambia ufanye nini? Ukule. Hivi sasa wewe mwenyewe unaambia watu wasikule, usisikilikanake.
Bw'agamba abantu baleme kulya, oleme kuwulira.
Haleluya. Mtumishi unasimama kweli, vita ni vikali.
Omuweereza oyogera mazima nga olutalo lujja, Illuminati nga bakulwana.
Habari iko hapa. Huko natafuta Mungu, mambo yanakuwa magumu sana. Habari iko pale ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Ya tano ilikuwa kubomoa uzalendo ama patriotisme.
Ekyokutaano,
Patriotisme.
okwonoona patriotism, okwagala ensi.
Patriotisme. Leo watu wengi tuko wa Kristo, lakini ikifika kwa hiyo uzalendo tunasema sie ile hatufanyake nini?
Abantu bangi tuli Bakristo, naye bwe tutuuka ku ekyo ogamba nti ebyo twalokoka, tetuli baana ba Katonda.
Sie tushakaokoka, tuko wana wa Mungu. Haleluya. Huko hapa na kimya, na ndio kwa maana unaona vita ikiingia hapa, maombi inafanya nini?
Oli wano mu busirise, kyova olaba nti ojja olutalo lujja, olutalo
Inasambalikana, utakimbia, hautajua hata.
tojja kusaba.
Haleluya. Hivi roho ya uzalendo,
Okwagala emirembe Sitaani n'aggyawo ogwo mu Buli lw'oba nga tolina mutima gw'ensi, toyinza kusabira nsi, toyinza kugisabira.
Shetani amekuja kuitosha ndani ya watu. Wakati hauna roho ya uzalendo, hauwezi ukaombea nchi, hauwezi ukaichukulia. Wakati hauna uchungu na nchi yako, hauwezi ukaichukulia.
Bw'oba nga tolina kwagala kwa nsi yo,
At the same time, mwingine naye anakamata advantage, iko nafanya nini?
omulala
Iko na tawala nende kala chini.
n'afuga.
Jambo la kufata kuangusha government zote.
Kino okusuula gavumenti zonna,
Banabomola government yote, serikali yote ibofanya nini?
gavumenti zonna.
Government yote waibomola. Si wapatriote wamebomolewa? Wakisha bomoka nchi kuko tena mwenye atafanya nini?
Okwagala ensi bakola nga tewali ensi gavumenti, gavumenti zonna
Naye anafanya nini? Inaanguka. Wakati inaanguka, inaanguka ndani ya mikono ya wa Illuminati.
bwe bagisuula egwa mu mikono gy'aba Illuminati.
Wanaleta president wao anatawala.
Olwo nga baleeta pulezidenti waabwe ng'afuga, anaabakoleranga buli ky'ayagala nga mugamba leero teri kusaba, tuggalewo kanisa, nga mugamba ye Illuminati.
Ni kusema atawatendea kila ambalo analotaka. Na nyinyi kazi yenu kusema ndio. Leo tufunge makanisa, hakuna kuomba. Ndio Illuminati. Haleluya. Mtu wa Mungu atakwambia funge kanisa, kunasaidia watu.
Omuntu wa Katonda ayinza okugamba oggalawo ekkanisa enayamba ate bagamba nti bwe badda mu kigambo kya Katonda, Waroma 13 egamba nti mubawe ekitiibwa abakulembeze bammwe,
Na wakisha kwambia hivi, wanarudia ndani ya neno la Mungu. Waroma 13 ambao nasema muwaheshimu na kuwatii viongozi. Petro wa pili ambao kunaongea juu ya viongozi, muwaheshimu.
mubawe abakulembeze efe abakulembeze mutuwe.
Wanasema sisi ni watumishi wa Mungu, mtutii. Waisha badilisha neno la Mungu, ni wakabalistiki, ni wakabani.
Bakyusa ekigambo kya Katonda bagezi.
Haleluya. Na wanatunyamazisha. Na jambo la mwisho sasa, baada ya kufanya hivi vyote, wao wanakuja sasa waumbe dunia ya mpya, ama to create a new world.
Ate ekisembayo, bwe bakola ebyo byonna nga bajja batondewo ensi empya, okutondawo ensi empya.
Create new world. New world. Na ndani ya new world walete order ambayo inaitwa, siku nilikuwa nafundisha hapa juu ya kitabu ya Danieli mwezi wa 10 11 mwaka 2012, nilikuwa naongea juu ya vita dhidi ya watu wa Mungu ama dhidi ya kanisa.
Ate mu nsi empya baleete kye bayita the new order. Olunaku lwe nali njigiriza mu kitabo kya Daniel, nali njogera ku ntalo eziri mu
Niliongea juu ya neno kwa kupita na nikasema siku moja ndarudiaka kwayo.
nayogera
Ilikuwa neno ambalo linasema Novus Ordo Seclorum, nafikiria Seclorum.
ekigambo ekyo bakiyita Novus Ordo Seclorum.
Ili neno liko juu ya dolari moja ya Amerika, $1 iko pale, na avafike kwa hivyo kwa neno nasema Annuit Coeptis.
Ekigambo ekyo kiri waggulu ku ddoola, waggulu kiri awo Novus Ordo Seclorum, ne kujjako ekigambo ekirala,
Hivi sijui siku zimekuwa mingi sana. Annuit Coeptis ambayo inasema hivi: zimisha taa yote, kisha ke ukuye ulete utaratibu mpya.
ekigambo ekirala kiriwo awo ku ddoola zikiza ettaala lyonna, omale oleete new order, the new order.
Mtu mwenye ndani ya giza anaweza kufanyia nini?
Omuntu ali mu kizikiza atambula atya?
Utatembea utaratibu ambao wamefanya nini? Ambao wameleta. Sasa baada ya kuzimisha hii Novus ama Novus Ordo Seclorum, ndio ambao leo watu
Oluvannyuma lw'ekyo abantu kye bayita
wanaita New World Order.
the new world order.
New World Order. Enda uingie tu tafute habari ya New World Order, watakuletea list ya Illuminati wote ndani ya dunia na mambo yao yote.
Genda onoonyereze ku new order, bajja kuleetera lisiti y'aba Illuminati yonna.
Utaratibu ya mpya ambayo yako ndani ya nini? Ndani ya dunia ambayo tuko ndani.
Order empya gye tutambuliramu.
Maisha yako ungali unatembea namna gani pamoja na Mungu?
Obulamu bwo okyabutambuza otya?
Ungali ndani ya utaratibu ya Mungu, ungali ndani ya njia za Mungu, ama ushapenga uko mbali na Mungu?
Okyali mu order ya Katonda oba oli mu new order oba oli wala ne Katonda?
Kama uko mbali na Mungu ndani ya njia zako, uko ndani ya habari ya New World Order, uko under control.
Oba nga oli ng'oli wala ne Katonda, oli under control.
Na hiyo control inaonekana watu wako wanakufuata, wako wanakuona.
Abantu wali abakulaba.
Na hawa watu wakasema sasa hivi tumethibitisha nini yetu, wakaijengea mnara.
Ne bagamba engeri ne bazimba omunaala.
Hiyo mnara inajengwa hivi,
Ogwo omunaala baguzimbayo bati,
wanajengea hivi mnara. Hiyo mnara ina ngazi 13.
omunaala
Hizi ngazi hapa ziko karibia 13,
kuliko obuntu bulinga 13 ku munaala.
iko 13. Sijui kama inakuwa na ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3. Inaenea kabisa. Na hizi 13 zinagawiwa kwa ngazi tatu.
Ate ogwo omunaala guliko obuntu
Ni kusema wanakamata hapa ine
ne bakwata buno buna, ne bakwata bulala buna,
ine, wanakamata ingine ine. Nishapotea maneno anza 1 1 2 3 4.
Na hapo wanatia na kamati nyingine ili.
Ne bakwata endala nnya.
Na hizi ngazi zote mtanisamee kwa ajili ya muda, nataka maliza, nianzie hata pale, sitaendelea mbali, lakini nikuonyeshe hizi habari ambapo ziko hapa.
Ate zino zonna munsonyiwe ku budde, ngenda kumala.
Hapa wanaandika wa nursery.
Wano ne bawandiikawo nursery.
Hapa ni nursery ama maternelle, primaire. Haiko hapa, ni hapa. Hapa ndio kwenye kuko watu wa maternelle, nursery kwa hapa.
Nursery eri wansi eno.
Maternelle kwa pale. Hapa tunakuwa na watu ambao wanaita wa Mason.
Awo ne wabeerawo bamason.
Mason. Tunaposikia habari ya Mason, wako na pia na akili ambazo zinatoka ndani ya Xavier.
Buli we tuwulira ebigambo ku mason, abantu abalina amagezi agaava mu Xavier,
Kwa hiyo chama yake huko watu wenyewe waliendako wana create hii nini ambayo inaitwa Free Mason, Freemason.
n'owulira Freemason,
Na ukiona Mason ni mjengaji, lakini mjengaji aliye huru. Amen.
yaba muzimbi naye nga ali
Freemason mjengaji aliye huru. Kwa mwisho kunakuwa watu wenyewe wanaitwa wa ministries, ama hapa kwa ministries.
ne wabeerawo kye bayita ministry,
Ministries, yani huduma wa ajabu sana.
ebirabo eby'amaanyi.
Na hii ngazi zote zinatambua watu mbalimbali.
Ate ezo emitendera zirimu emitendera egy'enjawulo.
Kama unatumikiaka shetani, kama uko na kila kitu yote ya shetani, kuna ngazi ambayo wamekutia ndani yake hapa.
Bw'oba okolera sitaani, Lusifa, oba ng'olina buli kintu kya sitaani, balina omulimu gwe bakutaddemu wansi awo.
Hii ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapa ni watu wenyewe wako wanakuja kukufundisha, wanakuinitie.
Oyo olwosooka abajja ne bakuinitiatinga mu mbeera ez'obulogo ez'omwoyo, tobangako mulogo,
Wanakuja kukufanya nini? Kukuinitie ndani ya kazi zao. Hauyakuwaka mlozi ama mchawi ama mwizi, lakini sauti kunakuja nasema suibe.
naye eddoboozi likugamba lwaki tobba?
Uko wapi? Uko hapa kwa wanaita wa apprentice.
Oli awo mu nursery.
Wanaita wa apprentice. Hallelujah. Yes, wa apprentice hapa kwa masonery. Wa apprentice wako hapa. Wanaenda wanapanda juu. Kuna kuja watu wengine ambao wanaitwa wenye hapa ni apprentice mwenyewe juu, hapo unaanza kuiga sasa.
Waliwo abalala wano oba wakatandika oyiga, oli mu nursery, ogenda level zigenda ziyingira.
Level inaenda kunapanda. Jambo ambalo liliniletea woga na kuogopa sana kuona ndani ya hizi klasi hapa watumishi wa Mungu wenyewe wanatumikiaka Mungu, lakini wasaka jingiza ndani ya shetani, wako kwa ngazi ya kwanza hapa mpaka hapa juu.
Ekyandeetedde okutya n'okutya ennyo okulaba nti mu zino emitendera gyonna abaweereza abakolera Katonda naye nga bayingiza mu bali ku level eyokusatu paka ku ministries,
Haleluya. Ni kusema wako kwa huduma.
bali mu ministries.
Hivi kanisa mingi ambazo tuko nazo leo hazina sababu ya kupeleka watu mbinguni, lakini ziko na sababu ya kuingiza watu ndani ya piramide inayosymbolize uweza na mamlaka ya ulimwengu wa nini?
Ekkanisa nyingi ze tulina si kigendererwa kya kuyingiza bantu ggulu, naye kigendererwa eky'okuyingiza abantu mu bbulaka piramidi.
Ulimwengu wa giza. Na kwa kutimiza hizo habari zao wakasema hatuwezi kuiweza, na tuko vipofu na hatuko naona.
Ate okutuukiriza ebyo byonna ne bagamba tetuyinza kusobola nga tuli bazibe, tulina okulaba buli omu waali,
Iliomba tuone kila mtu mahali ambapo iko, kila mtu mahali ambapo iko.
buli omu waali.
Wakaijengea jicho, wakitia juu ya mnara hapa.
Ne bazimba eriiso
Hapa kuna jicho, pale kuna nini?
wano, waliwo kye bayita the eye.
Kuna jicho. Na hili jicho nililiongeleaka siku tulini likwako mamiali ya moto miangaza.
Ate eriiso lino
Hiyo jicho inaitwa all seeing, all seeing eye, all seeing eye.
nti eriiso eriraba buli wamu, all seeing eye, liraba buli
Ndiyo jina lile jicho. Ni kusema inaona mambo yote, all seeing eye. Hakuna kitu kenye kinaweza kikafanya nini?
tewali kigenda mu maaso nga bo tebategedde.
Kinaweza kikapita pasipo wao kufanya nini? Pasipo kuona.
Abo ba Illuminati.
Haleluya. Sasa unapojua kwamba kuna watu ambao wako wanakuona kwa sababu ya kukupoteza, wewe mtoto wa Mungu utafanya nini?
Buli lw'otegeera nti waliwo abatulaba okutubuza, omwana wa Katonda,
Utafanya nini? Wao hawalali
bo tebeebaka,
usiku na mchana, wako na kesha wapate kupoteza mtu huyu, wapoteze na mwingine.
ekiro n'emisana bakeesa basobole okubuza omuntu oli.
Biblia inasema sababu ya shetani, sababu amejua siku zake zote zimemalizika, ni kupoteza ulimwengu mzima.
Bayibuli etugamba ekigendererwa kya sitaani, amanyi nti ennaku ze ziweddeyo, ayagala abuze ensi yonna bagende mu geyeena.
Hivi kusudi apoteze ulimwengu mzima, amekuja na mipangilio, na ndani ya hizi plani muna strategies.
Azze n'enteekateeka, ate mu pulaani ezo mulimu strategies.
Hiyo strategies ndio yenye kila mtu yote, hakuna hata mwenyewe kuna mafikara na idea juu ya strategies za shetani.
Teri n'omu alina idea oba ebirowoozo ku bya sitaani.
Hatutaiongelea leo sababu muda umeenda, lakini hapa wewe mwenyewe siku Mungu atatujalia neema tuiongelee habari hizi, Utakuwa nasema akumbe na mimi niko Illuminati.
Tetujja byogerako leero olw'ensonga nti obudde bugenze, naye wano gwe Mukama lwalikuwa ekisa tubyogereko ezo Obukodyo bwa Sitaani ojja gamba nti nange bulijjo ndi Illuminati oba nkola ebya Illuminati.
Haleluya. Akumbe na mimi niko nani? Wewe utakuwa unajiongea kusema kumbe na mimi nishakaenda.
Gwe kennyini ojja kwesongako.
Hivi haujue ni kusema uko deja brandi hapa.
Tomanyi, oyinza okuba ng'oli mu nasale eya Illuminati.
Ama kama unajua walozi wenyewe wako humu wanajua mzuri sana.
Abalogo abali muno mukimanyi bulungi nti muli mu kilasi ya Mason,
Wako ndani ya klasi ya wamaso. Au maso watendaji wenyewe ni kusema wanafanya kitu kenyewe wanajua.
mukola ekyo kye mumanyi.
Na akipanda juu sana, grade zinapanda, wanamfikisha mpaka pale, na hivyo hivyo utukufu yake kunaongezeka.
Ate bw'olinnya ennyo level zirinnya ne bakuwanuuzi.
Lakini hiyo utukufu ambao hapa kwa hii jicho, Mungu ameiwaachia, Mungu amewapatia, Mungu ameachia nani utukufu wake.
Naye obwo obutukuvu obuli wano ku liiso Katonda abubalekedde, Katonda abubawadde, Katonda abubalekedde.
Haleluya. Mfalme Nebukadneza alikuwa iko anafanya nini?
Kabaka Nebukadduneeza yali abawa ekitiibwa, ng'amanyi bakola ebyamaanyi.
Iko na heshimu hao watu, wanajua wako wanafanya vitu vya ajabu. Lakini ikafika wakati wakasema mfalme, na sisi wenyewe, haleluya, ile utukufu tunaikataa.
Naye kyatuuka ekiseera bagamba Kabaka, naffe tulemereddwa okuvvuunula ekirooto kyo, obutukuvu tubulemereddwa.
Ile utukufu tunafanya nini? Tunaikataa. Saa zingine Mungu wa miungu mitakatifu.
Osanga Katonda ow'emisambo emitukuvu.
Na kweli wakati Danieli alikujaka,
Ate mu biseera ebyo Danyeri bwe yajja,
aliwaambia kanini? Haiko mimi ndio nitakufunulia mfalme.
yabagamba, si nze agenda okuvvuunulira ekirooto, si nze,
Sio mimi nitakayekwambia, lakini aliye juu ya uweza ya waganga, aliye juu ya uweza ya wachawi, mwenye mamlaka na mwenye nguvu zote, ndiye atafanya nini?
naye oyo ali waggulu w'obuyinza bwonna, ali waggulu w'obuyinza bw'abalogo n'abasamize, ali waggulu y'agenda
Atakufunulia mambo ambayo yamefichwa, ambayo na wewe na wachawi wako hawezi wakawa.
okuvvuunulira. N'abalogo tebayinza kulaba.
Hivi akumbe hata kama kuna jicho, watu wakibaki ndani ya Mungu, Mungu anaweza akawalinda na akawakinga.
Newankubadde waliwo eriiso, abantu bwe basigala mu Katonda, Katonda asobola
Wakati hawa watu wako naona mambo yote, we hautaonekana ndani ya mirwari kabalistiki ambayo unakuwa unatembea kila siku.
oyo tojja kulabikako olw'endabirwamu,
Haleluya. Sababu kuna mira ambayo anatumikisha hii mirwari kabalistiki ambayo nimesema ina namba, wako wanakutafuta.
kubanga waliyo ezo mirror kabalasi.
Ukifanya dhambi namba inakuangukia pale, kama itakuwa kusura, kama itakuwa wapi, hauwezi ukapotea ama to escape from their camera.
Bw'okola ekibi enamba ng'ekugwako oba 66, toyinza kubula okuva mu mirrors.
Haleluya. Kwa kumaliza, twende tuone uwezo wa Mungu na kazi zake.
Okumaliriza, obuyinza bwa Katonda, genda osome
Tusome kitabu ya Ayubu, tuyasome saa hizi. Mwenye kusoma afungule Ayubu 7 12, 12 7 12 7, na tuendelee mpaka kwenye tutachokea, na tuko nafunga neno ya siku ya leo.
Tusomereko Yobu 7, Yobu 12, Yobu 12:7, Yobu 12:7,
Kitabu cha Yobu
Yobu 12:7.
Yes.
2 na mstari wake wa 7 inasema hivi: lakini
Ndio.
Naye
uliza sasa nyama, nao watakufundisha,
Waulize nyama watakufundisha.
buuza ensolo zinaakuyigiriza,
na ndege za anga,
Na hata yes.
n'ebinyonyi by'omu bbanga nabyo bijja kukutegeeza.
nao watakuambia. Au sema na nchi, nayo itakufundisha, na samaki za bahari watakutangazia.
Okwogera n'ensi naye enaakuyigiriza, ebyennyanja by'omu nnyanja nabyo binaakulangirira.
Ni nani asiyejua katika hawa wote ya kuwa mkono wa Bwana ametenda neno hili?
Ani oyo ali atamanyi nti omukono gwa Mukama gukoze ebintu bino?
Mkononi mwake ni nafsi ya kila kitu chenye uzima
Mu mikono gye mwe muli okussa kwa buli kimu ekirina
Haleluya.
na pumzi ya watu wote.
obulamu n'okussa kwa buli muntu.
Sikio halijaribu maneno kama ulimi unavyoonja chakula chake.
Alina okutu gezaako ebigambo bino, alina olulimi gezaako ebintu bino nga w'ogezaako emmere.
Wazee wana hekima, na katika kuishi siku nyingi ni ufahamu.
Abagezi okubeerawo ennaku ennyingi kutegeera.
Hekima na uwezo ni pamoja naye anayeshauri na kufahamu.
Amagezi n'okumanya.
Ndio.
Tazama, anabomoa na haiwezekani kujengwa tena.
Laba, w'ayonoona tosobola kuzimba, w'asiba teri muntu asobola kusumulula.
Anafunga mtu wala haiwezekani kumfungua. Tazama, anazuiza maji nayo yanakauka, tena anayapeleka nayo yanapindua nchi.
Laba, alemesa amazzi ne wabeerawo eddungu, ate abuza, ate n'ayonoona ettaka.
Nguvu na makusudi kufanyikiwa ni pamoja naye anayedanganywa, na mdanganyifu ni wake.
Mu maanyi ne mu kulaba, mu nkulaakulana n'omulimba wuwe.
Anaondoa washauri wakiwa wamekwisha kutekwa, anafanya waamuzi kuwa wapumbavu.
Aggyawo abawi b'amagezi, aleeta abalamuzi okubeera abasiru, asumulula
Anafungua kifungo cha wafalme na na kuwapindua wenye uwezo.
Nga bamaze okuwambibwa.
Anaondoa masemo yao wanaoaminiwa na kuondoa ufahamu wa wazee.
Aggyawo abasirise n'aggyawo okutegeera kw'abakulu.
Anamwangia wakubwa dharau na anafungua mshipi wa wenye nguvu.
Ayiwa abo abanyoomebwa n'asumulula emisipi gy'abo ab'amaanyi.
Anafunua mambo ya siri toka giza na kutoa kwa nuru kivuli cha mauti.
Asumulula ebyama okuva mu kizikiza n'abireeta mu kitangaala.
Anaongeza mataifa na kuwaharibu.
Ayongera amawanga ate n'agoonoona.
Anaeneza mataifa na kuwaongoza mbali.
Ayongeza amawanga n'abakulembera bubi.
Anaondoa moyo wa wakubwa wa watu wa nchi na kuwafanya kutangatanga jangwani pahali pasipokuwa njia.
Iachie mahali pale na Mungu apate kubariki.
Amen.
Hili neno linasema maisha yetu yote yako ndani ya mikono ya nani?
Ekigambo ekyo kigamba obulamu bwaffe bwonna buli mu mikono gy'ani?
Ndani ya mikono ya nani?
Gy'ani?
Ni kusema ilibidi tubaki ndani ya mikono ya nani?
Twali tusaana okusigala mu mikono gya Katonda.
Angali mipangilio yote shetani anayo dhidi ya maisha yetu, wewe baki ndani ya mikono ya Mungu kwa kutafuta Mungu katika maombi, na hawa wote wenyewe wako wanapanga maovu juu yako, Mungu ndo atahusika na wao, na wewe upate kuendelea pamoja na Mungu hadi utakapoingia ndani hadi za Bwana.
Enteekateeka zino zonna Sitaani z'alina eri obulamu bwaffe. Ggwe okununula olina kuba mu mikono gya Katonda. Ebintu by'olabye wano byonna Katonda yekka y'anaabeera nabo osobole okugenda mu maaso.
Mungu atubariki.
Katonda atuwe omukisa.